Leo ni fainali ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, na ni mchezo wa Singida Big Star ambapo wao ni kama wenyeji wa mchezo huu wakiwakaribisha Mlandege katika fainali za kombe hili la Mapinduzi Cup msimu huu wa 2023. Mpaka hivi sasa mchezo unaelekea ukingoni ambapo Mlandege na Singida Big Star bado wanapapatana katika uwanja huu wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Na ukija ukiangalia kwa magoli ambayo yamefungwa mpaka hivi sasa, Mlandege yuko mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya Singida Big Star. Ukija ukiangalia goli la kwanza ambalo amelipata Mlandege lilifungwa na Bashima Saite dakika ya 7 tu ya mchezo katika kipindi cha kwanza. Mchezo ulikuwa bado hata hujanoga, Mlandege wakawa wamewatibua Singida Big Star kwa kuwafunga bao hilo dakika ya 7 ya mchezo ya kipindi cha kwanza. Pia Abdul Nasir Mohamed dakika 19 akawa amepachika bao la pili kwa Mlandege, na mchezo ukawa umeenda hivyo mpaka kipindi cha pili ambapo kipindi cha kwanza ambapo kikawa kimemalizika katika uwanja huu wa Amani hapa visiwani Zanzibar, ambapo Singida Big Star wakawa bado wamelala dolo katika kipindi hiki cha kwanza ambapo Mlandege walikuwa wako mbele kwa mabao mawili, lakini katika kipindi hiki cha pili mchezo bado ulikuwa unaendelea ambapo Singida Big Star nao wameweza kupata bao la kufutia machozi katika fainali hizi za Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, goli ambalo limefungwa na France Kazadi dakika ya 53 ya 58 ya kipindi cha pili katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Na ukija ukiangalia katika mchezo ambavyo ulivyo, namna ya goli ambalo lilifungwa la kwanza la Mlandege, utaangalia ni namna gani washambuliaji wa Mlandege walikuwa wako vizuri sana, ambapo waliangalia safu ya ulinzi ya Singida Big Star walivyokuwa wamekaa wametulia, na mpira ulifungwa katika hali ya kiwango cha juu. Wengi hawakutegemea namna gani mpira ambavyo unaweza kuingia kambani, lakini golikipa Metacha Mnata alikuwa hayupo katika position nzuri ya kuweza kuwahi mpira ule, uliweza kupigwa na Bashima dakika hiyo ya 7, akawa mlinda mlango Metacha Mnata akashindwa kuona mpira huo. Na ukija ukiangalia hata bao la pili ambalo wamelipata bado haikuwa ni organization nzuri baina ya walinzi wa Singida Big Star, ambapo waliweza kutumia udhaifu huo na walinzi hawa wa Singida Big Star walivyokuwa madhaifu na wakawa wamechomoka hawa washambuliaji wa Mlandege, ambapo Abdul Nasir akawa amepatia bao la pili Mlandege katika fainali hizi za Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Ukija ukiangalia hivi sasa, huyu ndiye kiongozi wa ligi ya hapa Zanzibar, na Singida Big Star yuko nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini katika fainali hizi hapa Wazanzibari wanataka kombe libaki hapa, hata vile vile Singida Big Star wanalitaka kombe hili, lakini mchezo bado ni mgumu sana, dakika zinayoyoma kweli. Matumaini kwa Singida Big Star kutwaa taji hili kwa mara ya kwanza inakuwa ni ngumu sana. Mlandege wao wanataka walibakishe hapa katika visiwa vya Zanzibar. Bado tunaendelea kutazama mchezo huu, lakini kama lolote linaweza likatokea au matokeo yakabaki hivi, basi utajua kwamba itakuwa ni 2-1 katika fainali za Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Lakini kama lolote litatokea, basi updates zote utazipata kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Na hayo ndio magoli ambayo yapo mpaka hivi sasa katika mchezo huu wa Kombe la Mapinduzi Zanzibar, na ikiwa ni fainali ya kombe hili msimu huu wa 2023. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Kombe la Mapinduzi hapa Zanzibar, fainali hii Singida Big Star 1 Mlandege 2. Hii ni Mwamba 5.